Hello. Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki maalum sana, katika ujumbe maalum kabisa. Ni ujumbe wa kinabii, ujumbe unaolenga kubadilisha maisha ya watu, na nitakuwa na dakika chache sana, na ujumbe huu ni ujumbe ambao ninaurudia kwa sababu video ile ya kwanza inaonekana imestuck kwa sababu zake yenyewe. Nilifundisha, nimesema ujumbe ninaoleta ni ujumbe kuhusu habari ya nguvu ya damu. Damu ile unaijua wewe kabisa ina nguvu kubwa na ya kushangaza katika kubadilisha maisha ya watu. Dear viewers, I greet you in the name of Jesus Christ. I invite you from every corner of the world to follow my page and also to like and comment and also to make sure that you watch what I'm teaching, because I have very special message today, the message of the power of the blood in the lives of people. That is the message, how the blood can control the life of somebody, how the blood can control you and your whole life. This is what I'm going to speak and I'm going to teach this night. So God bless you as you're watching live. Mungu akubariki unaotazama. Ni Nabii wa Ishara Tanzania. Nakuja moja kwa moja kutoka katika ofisi zangu huku Lango la Baraka, Tanga, Tanzania. Ujumbe huu nimesema naurudia kwa sababu ujumbe wa kwanza nimeutoa, nimeona umestuck. Kwa hiyo sihitaji shetani azuie chochote katika vitu ambavyo Mungu amekusudia vifike kwa watu. Kwa hiyo shetani amepiga chini. Amepiga chini kwa sababu nauleta ujumbe tena kama ulivyo. Damu ni kitu ambacho wengi mnafahamu. Damu ile nyekundu ndani ya maisha ya mtu ina siri nzito. Damu ni uhai. Damu ni roho. Lazima uelewe hivyo. Kwa hiyo damu ndio inayosababisha kiumbe mtu awe hai. Damu. Ukiondoa damu, uhai wa mtu haupo. Uhai wa mtu haupo. Ile damu ile ambayo ndani yake ina maji maji, ukiondoa uhai wa mtu haupo. Kwa damu ni uhai. Damu ni uhai. Damu imechanganyikana na chembe za aina mbili. Kuna chembe nyeupe na chembe nyekundu. Wakati Yesu yuko msalabani, anajitoa kama kafara kwa ajili ya imani kuwasamehe dhambi watakaomwamini. Kulivyochoma katika ubavu kulitoka damu na maji. Chembe hai nyeupe na chembe hai nyekundu ni uhai. Sasa nisikize vizuri. Kuna madhara ya damu na kuna faida ya damu katika maisha ya wanadamu wote unaowaona, hata na wewe hapo ulipo. Yani mazuri yako ni kwa sababu ya damu na mabaya yako ni kwa sababu ya damu. Hili neno zito sana. Damu ina tabia mbili. Damu inasafisha na damu inasafisha, lakini damu pia inanena. Huwa ina uwezo wa kukomandi, yani kukuamuru wewe kuwa, yani yenyewe inakwambia uwe kama inavyotaka yeye. Sijui tunaelewana vizuri? Yani hivyo ulivyo ni kwamba unaamrishwa na damu uwe hivyo ulivyo. Unavyokasirika ni damu inakuamrisha kuwa hivyo, kwa sababu ya action reaction zilizotokea huko nje. Sisi tunaelewana vizuri? Sasa maisha ya watu yanaathiriwa sana kupitia damu. Mfano wa kwanza, mtu umeokoka, kama mlishawahi kusikia kuna watu wa Mungu, viongozi wa dini kabisa, halafu watoto wao ni wabaya kweli kweli. Mara nyingi watumishi wengi ukimbilia kuombea, labda ni askofu, labda mchungaji, mtoto wake amekuwa ni wa ajabu, mbaya, mvuta bangi ama mvuta masigara, mlevi, mtu wa makasino, awe ni wa kike au wa kiume. Wengi wanakimbilia kusema ni mapepo, na unaminyana mapepo, na utaona pepo hilo halitoki. Sio pepo.
Wakati unamtafuta huyo mtoto ulikuwa hujaokoka bado, damu yako ilikuwa ni ile ambayo haijaokoka. Sasa umesahau kwamba ulikuwa na tabia gani ambayo ndio imeingia kwa huyo mtoto. Ndio maana yuko hivyo alivyo, sio mapepo. Njia ni nyingine kabisa ya kumponya mtoto wako. Nafikiri umepata pointi ya kwanza. Kwa hiyo yuko hivyo alivyo kwa sababu wewe ulikuwa na tabia hiyo. Ndio maana nasema mnapokwenda kutafuta watoto hakikisheni mko watakatifu sana wakati mnatafuta watoto. Yaani wewe una dini, wewe una dini, wakati unatafuta mtoto ili upate watoto watakao kusaidia kwenye maisha yako baadaye, watakao kuwa na faida. Usitafute mtoto ukiwa katika uovu wowote, kwa kuwa tendo la ndoa ni takatifu sana. Ndio maana hata mnapokorofishana kabla ya kukutana kwenye tendo la ndoa, unaona mnaahirisha. Hata unapokuwa mnataka kukutana katika tendo la ndoa, alafu ikaonekana mmoja labda anatoa harufu mbaya, tendo la ndoa ni takatifu sana. Utaona hilo tendo haliendelei tena, mnaahirisha, mambo yanaharibika. Kwa sababu tendo la ndoa ni takatifu, linatakiwa maandalizi mazuri. Sasa lijitu limelewa, linakuja linamdandia mke wake na kumpa mimba. Anazaa mtoto jilevi kama alivyo, kwa sababu maisha yetu sisi unapokwenda kutafuta watoto yanatolewa kopi. Yanatolewa kopi, ni photocopy, ni kopi yako pale ulipokuwa, sio utakavyokuwa. Pale pale wakati unatafuta mtoto ukoje wewe? Kama ulikuwa una hasira nyingi, mtoto anaza, mbegu ya mtoto inayokwenda kuumbika imetoka ikiwa ina hasira nyingi. Si unanielewa vizuri? Kama utakuwa umetafuta mtoto pale ukiwa katika mudi nzuri, furaha na amani na mke wako mna furaha, yaani mtazama mtoto ana upendo wa ajabu na amani ya ajabu, mtoto aliyejaa utulivu, mtoto aliyejaa kufikiri mambo mazuri. Kama unatafuta mtoto ukiwa katika akili fulani, si mnanielewa vizuri? Labda unatafuta mtoto lakini uwezo wako labda hujawahi kabisa kusoma, na kuhakikishia usije mkakemea pepo kwamba mtoto huyu amevamiwa na pepo ndio maana yani shule ni mzito. Mbona mnahukumu watoto kwa kuwaonea? Wewe hujawahi kusoma darasa hata moja. Usilaumu mtoto akiwa hivyo alivyo. Ni mara chache sana neema kutokea mtoto kuwa tofauti na ulivyokuwa wewe, labda tu kutokana na mazingira wakati mbegu inatengenezwa ya huyo mtoto, pengine ulikuwa katika hali ya IQ nzuri ya akili yako, mtoto amezaliwa hivyo. I'm telling you, mnapambana na mapepo sana mengi, mara nyingi mambo ambayo sio ya kupambana na mapepo. Badilikeni. Kunatakiwa deliverance nyingine tofauti kabisa. Luponde, Mungu akubariki sana. Sikiliza. Huwezi wewe ukawa labda ni mwizi cruel kabisa, sugu, jambazi, alafu unakwenda kutafuta mtoto ukiwa bado katika ujambazi wao, wewe ukiwa ni jambazi, ukazaa mtoto ambaye akili zake hazitawaza ujambazi. Huwezi ukawa wewe ni mganga wa kienyeji. Nyinyi mnaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta watoto, alafu baadaye mnapandwa na waganga wa kienyeji. Huwezi ukazaa mtoto alafu mtoto akawa na mawazo ya kuwa mtumishi wa Mungu. Atawaza kuwa mganga wa kienyeji na mapepo ya mganga wa kienyeji ndio anataka muingia. Damu yake ni ya mganga wa kienyeji. Mtu yuko kahaba, alafu wakati wa ukahaba ndio anatafuta mtoto. Acha kwanza ukahaba afu ndio uanze kutafuta mtoto. Lazima utazaa mtoto na yeye ambaye ni kahaba. Na kama ni wa kiume atakuwa ni muhuni kweli kweli. Si unanielewa vizuri? Kama muamini, anzeni kuchunguza kuanzia leo hii. Chunguza hali zako zinazokuletea shida, uangalie kama haikuwemo hiyo hali kwa mzazi wako. Kwa vile nimekwambia damu huwa ina tabia ya kuongea na damu ina tabia ya kusafisha. Sasa Mungu alikuwa anatumia zamani wanyama kwa mtu anapotenda dhambi. Kumbuka dhambi ni uchafu ndani ya maisha ya mtu. Dhambi ni uchafu ndani ya maisha ya yule mtu. Sasa Mungu alikuwa anasafisha hizo dhambi kupitia wanyama, damu ya wanyama. Ndio anawakomboa kwa damu ya wanyama. Kwa hiyo nimekwambia damu ina sifa mbili, inanena alafu inasafisha. Kwa mujibu wa kitabu hiki cha, hebu nikusomee hapa. Kitabu cha Waebrania 12 nafikiri mstari wa 25 pale. Anazungumzia habari ya damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Yaani damu kumbe inaongea. Inaongea.
Damu inafanya inaongea. Sasa kama inaongea hiyo damu ni roho. Ndio maana mimi leo nakufundisha kinachosafisha maisha ya mtu. Tunaposema kwa imani damu ya Yesu imetusafisha dhambi, sio damu ya Yesu kwa imani tu, damu ya Yesu kwa imani ambayo haina kimiminika ile. Kinachosafisha ni damu kwa njia ya kuongea. Yaani Yesu alipokuwa anasema ni damu ya Yesu ilikuwa inaongea. Maneno yake yaliwekwa kwenye maandiko ikawa Biblia. Unapoyasoma yale maneno, tabia ya Yesu ambayo imo ndani ya yale maneno inakuingia wewe. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Yesu alisema yeye mwenyewe kwamba maneno yangu ni roho tena ni uzima. Na mimi nimekwambia damu ni uhai na damu ni roho. Ukiitoa damu mtu aishi anakufa, kwa sababu damu ni uzima, damu ni roho. Kwa hiyo damu hiyo ndio ilikuwa inaongea. Damu ndio ilikuwa inaongea, na maneno yale ukiyashika na kukaa nayo ndio maisha yako wewe yanageuka kuwa kama. Sasa kwa mfano umezaa mtoto kabla hujaokoka, hujamwamini Yesu, yani maisha yako hayajakuwa matakatifu, alafu baadaye ukaokoka. Usimshambulie mtoto kuwa na mapepo wakati umemzaa mtoto, ulimpata mtoto katika mbegu ambayo ilikuwa hujaokoka, kwa sababu tabia yako ilikuwa haijabadilika bado, damu yako ilikuwa haijakopi tabia, haijachukua tabia nani ya Yesu ya utakatifu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukiona wewe labda una tabia fulani ya uvivu uvivu, usikimbilie kusema ni mapepo. Kwanza uchunguze mama yako babako walikuwa hawako hivyo. Ukiona una matatizo fulani yanayohusiana na tabia, una kisukari, usikimbilie kukemea mapepo. Je, baba yako hakuwa na kisukari? Ukiona unasumbuliwa na mapresha, jichunguze, baba yako hakuwa na presha na mama au mama yako? Ukiona una tabia kukasirika na hasira nyingi, jichunguze, sio baba yako au mama yako alikuwa na tabia hiyo, ni damu imeingia pale. Utaona asilimia karibu 90 ama 75 ya tabia zako zimetokana na damu ya mzazi wako. Sasa hapo ndipo kukimbilia kukemea mapepo kweli? Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unakemea pepo toka, pepo la uzinzi. Unakemea pepo la uzinzi, unashangaa mtu yuko vile vile. Kumbe ulichotakiwa ni kumfundisha na kumfundisha na kumfundisha, ili mafundisho hayo, kwa sababu ni roho, itaingia ndani ya maisha ya mtu na itabadilisha tabia yake. Maana mafundisho yenyewe ni tabia. Yaani maneno ya Yesu ni tabia yale. Yale maneno ya Yesu ni tabia na ni roho. Ukiyasoma sana na kuyafuatilia unageuka kuwa kama yale maneno yanavyosema. Kwa hiyo inakuwa ni tabia imegeuka ya kwako. Kwa hiyo roho ya tabia, damu yako ndani, ile damu ya wazazi na baba na mama inakufa nguvu. Yaani tabia ya damu ya baba yako na mamako inakufa ndani, unakopi tabia ya Yesu. Kuanzia hapo ndio ukizaa watoto wanakuwa na tabia hiyo ulionayo sasa hivi. Oh haleluya. Oh haleluya, haleluya. Sikiliza. Pambana kubadilisha damu iliyoko ndani yako, usipambane na kukemea mapepo kwanza. Mapepo ni asilimia ndogo sana wanakuwa wameshambuliwa na mapepo. Lakini tabia nyingi na watu wengi, idadi nyingi, ndio maana kama una kanisa watu wana watu 50, hawezi kuanguka mapepo watu 50 bwana. Sisi tunaelewana vizuri? Hawezi kuanguka watu 50. Hawezi kuanguka watu 50 mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuangalia security huko nje. Hawezi kuanguka mapepo wote 50, wataanguka wachache. Ili ujue kwamba wanaosumbuliwa na mapepo ni wachache sana. Matatizo mengi ni ya watu yaliyotokana na mbegu za asili zao. Alizaliwa huyo akiwa baba yake akiwa mlevi, huyo alifanya kubakwa mama yake ndio akazaliwa. Kuna kuwepo na tabia yani wakati mwingine msiwashambulie tu watu. Kaeni nao chini mwafundishe kwa kina. Haleluya, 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 haleluya. Hebu ufunuo huu ubadilishe maisha ya mtu fulani pale. Mimi nawahakikisha mtapambana na kukemea mapepo sana, lakini sio mapepo. Sio mapepo. Hiyo tabia ya uvivu hiyo ilikuwa kwenye damu. Tabia ya mtoto mzito shuleni huyo ilikuwa kwenye damu. Kinachotakiwa hapo apigwe tuition mfululizo mpaka akili iwe na mazoea ya kusoma soma.
Atabadilika. Hiyo tabia ya kuzurura hiyo ilikuwa kwenye damu. Ha? Mama alikuwa mtembeaji ile mbaya, anazurura huko na huko, kila sehemu anazurura. Unataka mtoto asiwe mzururaji wakati iko kwenye damu? Shughulika na damu. Shughulika na damu. Shughulika na damu. Shughulika na damu. Zungumza na damu, kwa sababu damu inasikia. Zungumza na damu, kisha fundisha huyo mtu tabia unayotaka iingie. Fundisha kwa kina na kuzamisha sana mpaka tabia yake huyo mtu ibadilike. Ni nabii wa ishara Tanzania, mtabiri aliyejaa ufunuo na hekima za Mungu kwa ajili ya kuponya maisha ya watu. Nimekuja live, hii ni mara ya pili, lakini mara ya kwanza nimeona video imesumbua, nikajua shetani anataka azuie ujumbe usifike. Ndio maana nimekuja mara ya pili. Nimechoka sana, lakini imebidi nije hivyo hivyo. Saa hizi ni saa 6 na dakika 22, yani niko midnight, lakini nimeona nije hivyo kwa sababu kwa hiyo unaangalia sasa hivi inawezekana unaangalia kwa muda wote, lakini mimi nairusha ikiwa ni saa 6 usiku. Kwa hiyo nataka nikwambie matatizo mengi sio mapepo bali ni damu. Unateswa na damu. Unasema au ina maana na mimi pia hii kutokuolewa ni damu? Jaribu kuangalia. Jaribu kuangalia mwenyewe. Chunguza kwa wazazi wako. Walikuwa na ndoa? Walitulia miaka mingi ya kutosha? Je, nini kimesababisha? Yaani kabla hujamhudumia mtu, ni watumishi wa Mungu, msikimbiliage kukemea mapepo tu, sio kila kitu ni pepo. Jaribu kupata historia ya huyo mtu, ya wazazi wake. Afu angalie, je, hamna kilichoingia? Mtu ana sukari, kumbe ilikuwa kwa wazazi wake. Ipo kwenye damu. Sio, naelewa vizuri? Mtu ana pressure, kumbe ilikuwa kwa wazazi, ipo kwenye damu. Mtu ana kansa, kumbe ilikuwa kwa tangu kwa wazazi, iko kwenye damu. Ukilikuta tatizo ambalo halikuwa kwenye damu, ni rahisi sana kuliondoa. Ukikuta lilikuwa kwenye damu, litaondoka, lakini nataka tekniki ya hali ya juu, yani ujuzi wa kiroho wa hali ya juu na ujuzi kabisa wa elimu ya maisha ya mwanadamu ya hali ya juu. Mimi ndio maana niko kwenye masomo ya degree sasa hivi. Nimefurahi sana Mungu kuweza kunipa nafasi ya kusoma masomo ya degree. Tunasoma mambo ya afya, tunasoma mambo ya ufugaji, tunasoma mambo ya mimea. Yani nimemshukuru Mungu sana. Yaani tutakuwa madaktari wazuri sana baadaye sisi. Tutakuwa madaktari wazuri sana. Yaani Mungu abariki sana ambao umetuwezesha katika masomo yale ya chuo kikuu ambayo ni yamekaa mchanganyiko. Tunasoma theolojia ya ngazi za juu, lakini tunasoma na masuala ya kidaktari mle ndani kwa namna ya kushangaza sana. Yaani imenisaidia nigundue kwamba si kila tatizo la kudili nalo kwenye masuala ya kukemea mapepo tu. Kuna matatizo mengine ni ya asili kabisa ya maisha ya binadamu yalivyo. Kwa hebu yafanye kazi hayo niliyosema, alafu utanitafuta kama unahitaji msaada. Kama unahitaji msaada wa kiroho ama msaada wa kimwili katika matatizo na mambo niliyozungumzia, unanitafuta. Namba yangu iko hapo ni 0715 64 51 50. Bye. Tutaonana wakati mwingine tena katika somo maalum kama Mungu atakavyokuwa amenipa. Somo ni nguvu ya damu inavyoweza kubadili, kucontrol na kubadili maisha ya watu. Nguvu ya damu ina ukubwa kiasi ambacho unakuwa uncontrollable. Huwezi kujicontrol bali damu itakucontrol wewe. Yaani yenyewe ndio itakuongoza kwenye tabia, lakini wewe huwezi kuiongoza damu kwenye tabia. Yaani huwezi kulazimisha mpaka ujifunze tabia fulani iingie kwa kina ndio unabadilika na wewe. Mungu akubariki sana sana, kwa sababu damu inasafisha na damu ni maneno, maneno yenyewe, maneno unaposoma maneno ni damu, kwa sababu damu ni roho. Kwa hiyo unaposoma maneno sana yanaingia kwenye maisha, yanaingia yanakutana na damu, yanazimisha ile tabia kwenye damu, inaleta tabia nyingine. Kwa hivyo, kwa kusoma sana maneno ya Mungu unaweza ukaishi na ile tabia iliyoko ndani ya maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya pointi hizo. Chunguza, damu inaongea, inaamrisha mtu awe inavyotaka yenyewe. Kumbuka pointi muhimu hizo. Damu inasafisha. Maana yake damu inapogeuka kuwa maneno, maneno yanatokana, maana damu ni roho. Kwa hiyo damu inapomsukuma mtu kusema maneno, maneno anayosema ukiyasikiliza kwa kina sana yanabadilisha na kumfanya iwe tabia. Ndio maana maandiko yanasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia.
Kwa nini? Mazungumzo hayo yanatokana na damu ya mtu. Damu ya mtu inamfanya awe hivyo. Hayo matusi, kusikiliza matusi sana mara kwa mara inakusababisha na wewe unajikuta unatukana matusi, kwa sababu ya matusi ni roho na roho ni damu. Nadhani umepata pointi muhimu sana kutoka kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Mungu akubariki sana, tuonane wakati mwingine.